Nkae wapi? Ama ndo nikae juu ya meza? Sasa bebi, lakini sasa na wewe unaitikia hapo. Hiyo si nyimbo ya Diamond yeye na huyu nani huyu? Huyu anaitwa nani huyu msanii wake anaitwa Lava Lava. Wameimba nyimbo kali ile ya kibango ile. Alafu si unajua tena hapa tumekuja sehemu ya baa nzuri hii. Kuna kibango hapa. Na nimeshawaambia waandike jina langu Kimaro, Tajiri Kimaro. Kwani waniletee hapa karibu hapa kibango kipite hapa. Yaani leo bebi wangu nimekutoa out. Lazima watu watambue humu ndani kwamba mimi ni Tajiri Kimaro. Na nimeandika jina tayari kwenye kibango huko na hakika kabisa wataniletea hapa baby. Kwa hiyo nataka nikuimbie unisikie kidogo. Sasa wewe unaitikia. Sasa nikae wapi? Ama ndo nikae juu ya meza?
Sasa bebi wangu naye bwana, unataka kuniimbia vitu gani hivyo? Unaletea vituko saizi bwana, eh? Bwana ishakuwa jioni saizi naelekea usiku. Sasa kuletea vituko mimi nikaanza kucheka hapa nikaanza kuona aibu, sawa?
Sasa mpenzi wangu basi tulia basi mimi nikuimbie unisikie. Mimi naweza nikaimba kama Diamond kabisa. Wewe tulia mpaka mwisho wa nyimbo ndo utanielewa. Ngoja nianze tena. Sasa nikae wapi? Ama ndo nikae juu ya meza? Panda juu ya meza. Ningejuta ningekosa kwenye hii party. Ningejilaumu sana hii party. Eti mnataka nisisogee kwenye hii party. Simngenicheka sana hii party. Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye nyepesi hii pombe nchanganyie bapa. Sasa bibi wangu hapo hapo unaona nimeimba vibaya eh? Sinaimba tu kama Diamond vile vile tu. Eti baba, eti mamangu, eti hapo nimekosea kweli?
Mpenzi wangu, tuagize tu vinywaji tunywe hapa, tuanze tu kuenjoy mambo mengine. Naomba tu usiimbe tena. Maana hiyo sauti nakwambia, Yaani humu ndani watu wangekuwa wanakusikia wengine, nakwambia mimi mwenyewe ningeona aibu nitoke tu kwenye kiti hapa na kimeza niondoke zangu niende nyumbani. Maana unaimba utazani sijui umepaliwa na nani? Na mahindi ya kuchoma.
Wetin be this? Wetin be this?
Jamani, kaa kimya bwana.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hamna sauti humo. Unaimba utazani sijui umevuta ugoro. Aka, nikalie kimya bwana, si tunywe vinywaji hapa tuagize na chakula tule bwana. Acha nayo mambo.
Wewe naye mtokee hapa bwana. Hujui hata kusikiliza vizuri watu wakiwa naimba bwana. Nimeimba vizuri tu hapa na hivi nilikuwa napanga hata niingie studio. Acha upumbavu wako hapa. Nataka kuniambia kwamba mimi sina sauti. Sauti yangu imekaa vizuri kabisa, imekaa kwenye tune na najua kuitune vizuri. Hebu nitokee hapa na nywele zako kama fungu la nyuki. Hebu nenda zako kule. Nimebeba nywele tu hapo kichwani na hamna akili humo ndani. Sijui hata na date na kitu gani. Hebu nipishe kule. Haya, hebu umwambie mhudumu kwa kuletea kinywaji huko unywe ulewe hapa uende ukalale.
Jesus, Jesus, Jesus.
Usinisumbue mimi hapa. Na kibango kikifika hapa ule wako kishobokee, nakwambia kibango changu kimeandikwa Tajiri Kimaro na nasikia huko nje wanakipigia kelele.
Kimaro, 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 Tajiri Kimaro, Tajiri Kimaro, Tajiri Kimaro, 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 Tajiri Kimaro, kibango kinakuja, kibango, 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 kibango.
Ole wako kishobokee sasa kibango changu. Maana nakuimbia kibango hapa ya Lava Lava. Naona unaletea zarau zarau zako za kijinga hapa. Sasa subiri kibango kije sasa uone.
Mhudumu, mhudumu, jamani, hii baa haina mhudumu. Jamani, jamani mimi niko na mume wangu hapo nje jamani, tunataka tutafute kiti sehemu ya kukaa mhudumu. Jamani tunataka kiti hapa, tuna sehemu ya kukaa kapo, maana naona hapa kuna kiti kimoja kimoja tu cha kukaa counter. Hamna hata viti vya kukaa kapo jamani, humu ndani.
Kapo gani na wewe? Acha ujinga wako hapa. Unataka ukae viti vya kapo gani na wewe malaya tu kambale mwenye koshako wewe kambale shoga. Unataka kiti cha kufanyia nini? Wewe tafuta sehemu ukae, utafute danga lije hapa likudangilie hapo. Acha ujinga wako hapa. Unajifanya eti oh mhudumu sijui nina kapo na kapo na kapo gani wewe? Umeanza kuijua kapo leo?
Jesus, Jesus, Jesus.
Acha ujinga wewe. Nani asikujua wewe Veronica bwana wewe? Hebu tafuta sehemu ukae huko, utafute danga likuchukue bwana. Unajifanya leo hii eti mtu wa maana eti una kapo. Una kapo unaiokotea wapi?
Kimaro tafadhali, Kimaro kijiheshimu sana. Mimi niko na mume wangu leo, nimekuja na mume wangu yuko hapo nje. Tafadhali sana naomba tuheshimiane. Sitaki kutiana aibu wala nini. Mahusiano yetu yalishapita, wewe ni ex wangu sasa hivi. Naomba tuachane tena tuheshimiane. Tafadhali sana, nimekuja humu ndani kwa ajili ya kunywa vinywaji pamoja na kula. Tafadhali tena tafadhali sana Kimaro. Naomba tuheshimiane Kimaro. Tulishaachana na mambo yetu yalishapita. Mavi ya kale hayanuki, mavi ya kale hayanuki Kimaro. Sitaki tena kuongea na wewe wala sitaki kelele na wewe. Naomba tuheshimiane, dili na mambo yaliyokuleta humu ndani. Kwanza umekaa kwenye meza peke yako, sijui hata hunaga mapenzi mpaka leo. Yaani wewe mtu sijui wa ajabu, hu date na mtu, huna nini? Tangia umedate na mimi umeachana na mimi, kwa hiyo mpaka leo uko single. Maana uko kwenye meza uko peke yako, mwenzio yuko wapi? Huna hata jambo, humu ndani wanakaa kampo tu ndo waliokaa wawili wawili. Unaona hata viti vyenyewe vimegeukiana hivi. Ungekuja ukae huku counter hivi viti vilivyosimama huko vya counter. Maana unakuwa peke yako afu unakaa kaa kwenye viti kama hivyo, unakaa nini? Wewe ndio unatunyima nafasi hapo. Toka hapo bana nikae na mume wangu mimi.
Tuheshimiane kitu gani wewe kimama mbwinyo? Achana na mimi wewe. Wewe una nini wewe cha kuniambia mimi tuheshimiane wewe? Yaani hapo kilipo yenyewe kizazi umekitembeza kwa watu wahuni huko wamekitafuna baki mota kutu. Eti saizi unaambia tuheshimiane. Tuheshimiane kitu gani?
Mtu umeliwa mpaka ubongo wote umefyodolewa mpaka ubongo wakati mpaka ni kipepe mnato huko. Hamna chochote ulichonacho hapo cha maana kwenye mwili wako. Kila kitu kimeshatofyolewa, kimetofyolewa, hamna jambo. Alafu sasa unaambia tuheshimiane. Tuheshimiane nini? Huyo mume wako mwenyewe hajui tu kwamba ameangukia koroma. Hamna kitu hapo. Yaani na yeye ndo anaona kwamba amechagua mtu. Yaani mama yangu namuonea huruma. Yaani huyo mwanaume natamani hata aingie hapa ndani nimuone tu sura yake, ndo niamini kwamba kweli huyo mwanaume na yeye ni mwehu kiasi gani.
Vipi tena? Mbona si kelele humu ndani mnabishana bishana na huyo kaka hapo alikaa hapo? Vipi tena? Kwani kuna matatizo gani? Eh? Mbona sielewi? Eh? Mnapigana pigana kelele alafu alikaa hapo kwenye hicho kiti si Kimaro huyo? Maana Kimaro nashangaa yuko humu baa na ni ndio yeye mlikuwa mnabishana au ni mtu mwingine? Maana kama sauti pia nilikuwa nasikia ni ya kwake kichaga kichaga hapo. Nashangaa namkuta humu baa. Baada ya wepo kazini kule grocery akaendelea kukatakata viazi na kumenya viazi, chips ziendelee kupatikana na chakula kule. Nakuta amekuja huko baa, anakuja kufanya nini saizi? Ni muda wa starehe huu. Usiku saizi wateja wanaongezeka kule grocery. Yeye amekuja huko baa. I say Kimaro jana ananitafuta pia, lakini mke wangu okay, tuachane na Kimaro.
Wetin be this? Wetin be this?
Nani alikuwa anabishana na wewe yule uniambie hapa nijue nini kinachoendelea? Shida ni nini?
Mpenzi wangu, mme wangu, mi nilikuwa sibishani na mtu yoyote. Mi huu mzee hapa tu pembeni alikuwa ananiomba msaada, kwa ndo nilikuwa naongea ongea naye tu hapa. Ananiomba tu msaada nimsaidie, ana matatizo, ana shida.
Wetin be this? Wetin be this?
Kwa hiyo akawa ananiambia tu anaomba kama kiasi kadhaa tu hivi nimsaidie aondoke.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mimi simjui hata anaitwa nani. Ndo na kwanza na kusiona muita Kimaro, sijui mfanyakazi wako. Mimi simjui hata. Hata nashangaa alikuwa ananiongelesha ongelesha. Mimi zaidi hapa alikuwa ananiomba msaada tu, kwa mimi simfahamu.
We mtoto ni mshenzi nini? Mimi nilikuwa nakuomba msaada hapa. Naomba msaada gani? Nina shida gani hapa ya kuomba msaada? Yaani wewe unaanza kunibadilika. I say Veronica, Veronica, tuheshimiane, unajua Veronica. Mimi nakuomba msaada hapa alafu unaniita mzee mzee hapa unajifanya unijui. Unimjui Kimaro wewe? Leo hii unaanza kumsahau Kimaro. Sawa ndio, lakini bosi sasa umemfahamia wapi huyu Veronica? Maana ndio sawa, ni kweli sikutakiwa kuwepo baa kwa sasa hivi, nilitakiwa niwepo grocery kule niendelee kukatakata viazi, lakini sasa bosi nilikuwa nakuja tu kumwagilia moyo kidogo na sasa lakini bosi huyu Veronica umemjulia wapi?
Ese Kimaro, naomba tuheshimiane sana, sawa? Huyu haitwi kwanza Veronica, anaitwa Suzy. Kwanza hilo la Veronica umelitoa wapi? Maana naona kama vile unaongea kwamba unamfahamu vizuri sana huyu Veronica. Sijui huyu unamuita sijui Veronica sijui vitu gani. Mimi namfahamu anaitwa Suzy na ni mke wangu. Sasa wewe masuala ya kwanza kumuita mke wangu sijui Veronica ndio nini? Eh? Ye anaitwa Suzy. Hilo la Veronica umelitoa wapi? Kwanza naanzia hapo. Hilo la Veronica umelitoa wapi? Alafu mnafahamiana, mmefahamiana lini na mmefahamiana wapi? Na kwa nini huko hapa baa baada ya kuwa kule grocery unaendelea kukata viazi na kupika chipsi na kuandaa chakula kwa ajili ya wateja wangu? Wewe nakukuta huko sasa hivi baa hapa, eh? Hii baa ni ya shangazi yako au ni ya bibi yako? Kwanza hii baa ni ya kwangu pia. Alafu nakukuta hapo unakunywa vinywaji. Unakunywa vinywaji kama nani? Eh? Hebu acha kuniletea mambo ya ajabu. Unamwagilia moyo, unamwagilia moyo muda huu. Eh? Usiku sasa hivi ndio wateja wanakuwepo kule grocery. Sasa naomba sasa hivi utoke na uende kule grocery, na kabla hujaondoka naomba unielezee umemfahamia wapi mke wangu na umemfahamieje?
Mme wangu bwana, tuachane naye tuendelee na mambo yetu bwana. Mi simjui. Nashangaa tu amekuja humu ndani anaanza kuniongelesha ongelesha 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 ovyo ovyo. Mme wangu bwana, mi simjui. Tuendelee na mambo yetu bwana, achana naye. Huyu ni mwehu tu, alikuwa ananiombaomba tu hapa.
Wewe naye funga bakuli lako hilo, unajifanya ati eti unijui, eti unijui, unijui? He, mama yangu mtume. Sikiliza nikwambie wewe nani bosi wangu, najua tu hapa tayari nishayatimba, tayari nishayavagaa. Haina shida. Acha niendelee tu kuyakanyaga. Sasa sikiliza nikwambie tu ukweli. Huyu mwanamke ni malaya, hafai. Hafai kwa kulumangia wala kwa kuchemshia. Hana lolote, hana chochote. Usimsikilize. Ana uongo huyu. Yaani ni mjukuu wake shetani, wanajuana vizuri. Ni hivi, yaani hafai, ni kambale shoga, hafai huyu. Yaani huyu ni malaya asiyeeleweka. Hicho kizazi chake kwanza kina kutu. Yaani amekitembeza, amekitofyola huko mtaani. Hana maana. Yaani hapa ni kwamba tu ni short niseme hivi, umeyakanyaga bosi, umeyakanyaga hapa. Yaani huyu ukimwi wake ni wa kutokosa, akikupa siku mbili unakufa. Na sijui kama tayari kama umeukosa hapo, kwa sababu umesema umeshamuoa ni mkeo. Ni sogea tukae au umeoa kabisa kanisani? Maana hilo tarejea tayari utakuwa umelikanyaga lingine.
Wewe mwanamke ulikuwa unaniambia kwamba humjui huyu Kimaro, eh? Mbona nakuelezea vizuri sana kama vile anayekujua muda mrefu sana na kama ulikuwa unatembea naye, eh? Kwa nini unanichezea akili zangu wewe, eh? Napoteza maisha yangu, napoteza mambo yangu mengi, eh, kwa sababu yako wewe, eh? Unataka kunipotezea maisha yangu, si ndio, eh? Eh? Napoteza maisha yangu kwako, si ndio? Eh?
Kwa hiyo mimi napoteza pesa zangu, nafanya mambo mengine na pia maisha yangu unataka kuniharibia pia yapotee, sio eh? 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 Hebu niambie, usije ukanipotezea maisha yangu mimi. Nina mambo mengi ya kufanya kwenye maisha yangu mimi wewe, eh? Nimeacha familia yangu huko na watoto wangu wawili, kuendelea kuwahudumia vizuri na kuja kuishi na wewe eti kwa sababu nimekupenda. Alafu sasa hivi kumbe unahusiana na kina Kimaro. Kimaro mimi mfanyakazi wangu namtuma kama ngedere. Alafu wewe unaniambia kwamba uliwahi kudate naye? Ah, hiyo ni aibu kubwa sana umenitia kwenye maisha yangu. Siwezi kukubali kabisa. Alafu na huyu Kimaro bado nitamshughulikia, simuachi. Mshenzi mmoja amenizalilisha tayari na siwezi kumwacha. Na hivi kwenye kazi hata rudi tena pale kazini kwangu, namtimua kabisa.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Jamani mpenzi wangu usinifanyie hivyo mme wangu jamani. Ah, yani Kimaro mshenzi jamani, ameniharibia mimi. Ah, jamani mimi. Sijui hata nitafanyaje jamani. Da, ameshaniharibia tayari ugali wangu mimi. Ah, mwanaume huyu mshenzi kabisa. Ngoja tukitoka hapa. Sawa, mimi ngoja ninyenyekee tu niwe mpole, nibembeleze bembeleze hapa, nijue nitafanyaje. Lakini Kimaro nitadili naye tu. Sawa baba. Mume wangu tu, naomba tukitoka huko nje tukaongee tumalizane baba. Mimi jamani, sasa nitafanya nini? Nitaenda wapi? Mimi nitalipaje kodi? Nitakula nini mimi mjini hapa jamani, nakutegemea wewe. Ah, jamani. Lakini mimi mbona hayo mambo nishaacha. Mpenzi wangu tajiri Kimaro. Nasikia uko nje tayari kelele za kibango, anataka kuingia ndani wakuletee hapa ndani. Kibango kimeshafika tayari hapa baa. Wameshakitoa huko na kimeandikwa Tajiri Kimaro, ndo kibango chako kile ambacho uko unaniimbia hapa ile nyimbo ya ngoma ya Diamond ile na Lava Lava. Naona tayari ameshafika huko nje jamani, nimejisikia raha kukiona, kina maandishi mazuri yanatembea yanazunguka hivi, yameandikwa Tajiri Kimaro. Jamani, Kimaro tajiri wangu. Jamani.
We na hebu tuliza komwe lako hapa bwana, usinichanganye mimi. Tajiri Kimaro ni nani bwana wewe? Ah, hayo ni mambo tu tunajitutumua tutumua tukifika huko baa bwana wewe. Ah, unaanza kuniita Tajiri Kimaro hapa. Wewe ni kwamba niko kwenye misala hapa sasa hivi. Huyu alisimama mbele yangu huko ni bosi wangu bwana, unazidi kuniongezea misala na kuniharibia hapa bwana. Tajiri Kimaro nani bwana? Na hebu kaa hapo bwana, utulie bwana na wewe. Wewe uweze ukakaa kimya tu vitu vikakupita. Tajiri Kimaro, Tajiri Kimaro. Hivyo ni vitu tunajitutumua tu na kujigaia ego tu tukija huko kwenye hizi baa hapa. Ah, Tajiri Kimaro nani bwana wewe? Hicho kibango achana nacho sasa hivi, hicho kibango tayari kishaingia nani mchanga tayari. Achana nacho. Yaani hicho ni kitu tayari kimeshaharibika. Hebu kaa hapo utulie, unaniharibia ugali zaidi bwana.
Kimaro saizi ushakuwa tajiri Kimaro eh? Ah, okay sawa. Ndio maana unakuja baa saizi kumwagilia moyo eh. Baada ya kuwa kazini kule kuendelea na kazi, huko baa unamwagilia moyo. Na huku nimeona tena hicho kibango kinapigwa kelele tajiri Kimaro, tajiri Kimaro huko nje. Kumbe ni wewe. Nilikuwa hata sijui kwamba ni wewe ndo tajiri Kimaro alikuandika kwenye kibango huko nje. Ah, kumbe kibango ndo kinaletwa humu ndani kwa ajili yako. Haya baba, endelea kuwa tajiri. Na sasa hivi nataka uninunulie vinywaji hapa na uanze kunilipa mimi mshahara.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Naona kazi huiwezi tena wewe. Ushakuwa bosi sasa hivi, si ndio eh?
Ah, yani tayari shaharibu mambo yote hapa. Hivi viherehere vya kibango hivi vitakuja kutoa vipepe mnyegezo kwenye maisha yetu. Maana sasa tayari nishaharibu kazi. Yaani hapa nilipo tayari nishafukuzwa in short. Nimeandika tu kibango Tajiri Kimaro hapa ili nijitutumue hapa kwa mpenzi wangu, tayari nishaharibu kila kitu. Ah, yani siku ya leo bwana imeingia nuksi kabisa yani. Ah, basi tena yani hapa tayari yani nishaharibu kila kitu. Yaani kibango chenyewe tu nimekilipia tu hela ya miezi miwili ya mshahara wangu nije nivimbe humu ndani. Yaani sasa hivi tu ghafla tayari nishaharibu kila jambo yani. Ai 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 yani. Bosi si hamna bwana. Yaani hiyo Tajiri Kimaro bosi ni maneno tu, hamna kitu hapo. Aya.
Kimaro, kumbe umeajiriwa kwenye grocery na uniambii. Na unaniambia wewe ni tajiri, sijui unamiliki hii bar, unamiliki grocery na pia umeniambia hapa wewe umeajiriwa TRA. Sasa hivi kumbe wewe ndio umeajiriwa grocery, unakata kata viazi, unapika chipsi na kuwahudumia wateja. Ah, Kimaro jamani, nyinyi wanaume lakini mbona mnakuwa waongo hivyo, sio wa kweli? Kwani msiseme maisha yenu ya kweli? Asicho kibango huko nje kinapigwa kelele kinaletwa ndani. Sijui hata utafanyaje leo. Haya, kwa heri baba, acha na mimi niende zangu, maana hamna mapenzi tena hapa. Shenzi type.
Sasa na sisi tutawapataje nyie wanawake bwana bila kuwadanganya? Nyie wenyewe mnapenda kudanganywa bwana. Tukawaambia kweli kwamba mimi nakata chips hapa, nauza chips na nahudumia wateja, napika wali huko kwenye grocery. Wewe utanielewa na utanikubali. Hapa nimekusanya mshahara wangu wa mwezi mzima, miezi karibia kwanza sio mwezi mzima, miezi miwili mizima.
Nimekusanya mshahara wangu kwa ajili ya kuja tu kushereheshesha hapa ili nikupate tu hapo, nikutofyole, nipite zangu hivi. Wewe unadhani kwamba mimi nilikuwa nataka nidumu na wewe? Na hivi una bahati tu hapa bosi ameingia hapa na huyo ex wangu wameniharibia kila kitu hapa. Mambo yangu yamekuwa hovyo hovyo. Lakini hicho kibango kingefika hapa na wewe pia ungekuwepo hapo ungeona. Si ungeshakuwa nimekusha kutofyola muda sana. Ah, we nenda tu. Hata hivyo nimekukosa kosa chupu chupu. Bahati yako.